Kuna mzee mmoja aliomba, na ukiwa wewe ndio answer ya mtu, kuwa mtiifu.
Amen.
Kuwa mtiifu. Ukiwa wewe ndio jibu, kuwa mtiifu. Nishajipata hapo. Kuna mzee mmoja alikuwa ni watchman pale town Nairobi. Akaomba, akasema, Mungu, nasikianga unakumbuka watu. Si mimi unikumbuke. Nasikianga unakumbuka watu. Mahali huko, ewe Mungu, nikumbukeko. Na amekaa kwa mlango wa duka. Mimi nilikuwa naenda kuhubiri Morning Glory mahali fulani hapo mjini. Nikapark gari mbele ya huyo mzee. Nikasikia sauti ikiniambia, pesa zote uko nazo mfukoni, zote patia huyo mzee. Nikaanza kukemea pepo ilivyo kawaida ya wahubiri. Anything ina touch pesa ama ina touch kitu ambacho hukujipanga, kwanza unachunguza kama ni roho wa Mungu ama ni pepo. Nikasema shetani shindwa. Sauti ikarudi, toa pesa, wacha mchezo. Toa pesa, peana kwa huyu mzee. Nikashuka. Nakwambia kuchanganyikiwa nayo. Nikamwita, kuja. Mzee akatoa makabuti manini akaweka chini, akakuja anatetemeka, amekaa usiku wote kwa baridi. Anauliza, unaenda mbali ama unarudi saa? Mimi saa yangu ya kutoka imefika. Nikamwambia, unaitwa nani? Unaanza ma interview huku ambiwa ufanye. Unaitwa nani? Akaniambia jina. Kamwambia sasa utalinda hapa, lakini zunguka kwanza. Najaribu kuwepa hii kitu lakini inaendelea. Kwa mfuko nilikuwa na almost 70,000 cash. Nikachukua. Hey. Saa ingine kutoa zingine inakuwa ngumu. Nikampa mzee, nikamwambia hii Mungu ameniambia nikupe. Akaniangalia akasema, kumbe Mungu anasikianga. Kumbe anasikianga. Nimeombako tu saa 6 saa 7 hapa, nimeombako tu nikiwa hapa tu. Kaambiako tu Mungu kama yeye anasikianga maombi, asikia maombi yangu anikumbukeko. Sasa wewe umekuja umesema ni Mungu. Mtoto yangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Hata mimi nimeendako tu sasa. Gari yako italindwa na Mungu. Huyu amekutuma atalinda hii gari. Akaondoka kufika pale akarudi. Akaniambia nipeleko tu namba yako. Peleko tu namba yako ndio nikukumbuke siku nyingine. Mzee siku hiyo ndiye aliacha kazi. Alisema kwa maisha yangu tangu utoto mpaka saa hii sijashikako pesa kama hii. Naendako tu kujenga nyumba uko nyumbani. Jibu. Ukiwa wewe ndio umebeba jibu. T. Ambia watu saba, labda unaweza kuwa unaambia mmoja amebeba yako. Waambie, waambie. Kama ni wewe umebeba jibu yangu, T. T, kwa sababu Bwana akinena amenena, na neema ikishuka imeshuka katika jina la Yesu. Hallelujah.